Makala ya Usinichague Usinibague yaliyofichua kisa cha kijana Elijah Lemaiyan ambaye amekataliwa na shule moja katika eneo la Ngong kufuatia hali yake ya HIV, Wakenya wameelezea hisia kali. Mwanahabari wetu Jeff Kirui anasimulia baadhi ya hisia hizo.
Wanakataa mtoto mwenye anaishi positive na wanaitikia mwenye ana HIV, lakini na hatufai kudiscriminatiwa sana. Nasikia vibaya kwa sababu hii stigma sasa. Najua sitaki ikuwe nikiingia high school kwa sababu itakuwa ile mbaya sana.
Umuhimu wa kumeza madawa, jinsi ya kuishi bila stigma, jinsi ya watu kuishi na wengine. So mimi of all people tena ikaja kunifanyikia kwamba mtoto wangu amekataliwa ya hali yake, because kama mi naamini kwamba kama kungekuwa na sababu ingine isipokuwa hali yake angetuelezea.
Masaibu ya kijana Elijah Sakari Lemaiyan ya kunyimwa nafasi katika shule moja kutokana na hali yake ya HIV yamekuwa kero si kwake na mamake tu, bali kuibua hisia miongoni mwa Wakenya tangu makala ya Usinichague Usinibague kupeperushwa hapo jana. Duru zinaarifu kwamba Baraza la Kitaifa la Kukabiliana na Janga la Ukimwi kupitia afisi yake ya Kajiado Kaskazini litawasilisha kesi kwa jopo la kukabili ubaguzi dhidi ya wanaoishi na virusi vya HIV. Baraza litakalochunguza kwa kina suala hilo na pia shule ya binafsi ya Naramat. Swala linaloibuka ni hatua wanayopaswa kuchukua Evelyn Simaloi na mwanawe Elijah Lemaiyan.
A person can file a complaint, or what people would call a case, before a special court called the HIV Tribunal, and that tribunal would be able to listen to the case and make determination just like a normal court would be able to do so. It makes it a criminal offense to discriminate against a person who is living with HIV for various reasons. And so in that case, the family may also have an option to file a complaint with the police, who would investigate it and forward the file to the Office of the Director of Public Prosecutions for purposes of taking forward criminal sanctions or criminal proceedings against the persons named or the school involved in that particular process.
Elijah amesalia kuwa kioo cha taswira ya hali halisia katika baadhi ya shule nchini. Baada ya kupeperushwa kwa makala Usinichague Usinibague, wazazi wamejitokeza kuyaweka wazi masaibu sawia na Elijah. Mwalimu mkuu huenda akatuhumiwa akipatikana na kosa.
If they opt to go through the criminal option and a case is proved against the head teacher or anyone who was involved in the school, then they face up to over 5 years if found guilty, or a fine of up to half a million Kenya shillings if a criminal court finds them to be guilty of an act of discrimination.
Swala la Elijah ni taswira inayoangazia changamoto za vita vya kukabiliana na janga la ukimwi, licha ya kampeni ya hamasisho ya kutobagua wanaoishi na virusi vya HIV.